Huku mvua kubwa ikiendelea kunya sehemu mbalimbali nchini na imeleta hasara nyingi kwa kusomba nyumba pamoja na kuleta maafa.
Hii ndiyo hali katika eneo la Machakos baada ya mvua kubwa kunya usiku kucha. Mti huu ukisalimu amri na kuanguka. Kulingana na mhudumu wa bodaboda katika barabara hii ya Susu Viwandani, Alex Msembi, dereva wa gari hili alijeruhiwa huku abiria mwingine aliyekuwa ndani akinusurika.
Tunaomba government ya Machakos pamoja na Alfred Mutua watengeneze hii uwanja juu jana usiku kulinyesha mvua mingi na miti inaonekana bado iko loose, inaendelea na kuanguka kuanguka ovyo ovyo.
Na katika kaunti ya Tana River, mamia ya watu kutoka kijiji cha Mororo wamekita kambi kwenye barabara kuu ya Garissa kuelekea Nairobi baada ya nyumba zao kudidimia kwenye mafuriko.
Wale watu wameathirika ni watu 320 wale wako juu ya lami saa hii, lakini wale wamehama tayari ni 3,200.
Tangu jana kutoka saa 6 tunasimama mpaka wakati tuko ndani. Tuko karibu na barabara na gari tunaigopea watoto, na huku nyuma yetu kuna maji, mamba anatuangalia.
Tumalizie katika kaunti ya Garissa ambapo pia mamia ya watu wameachwa bila makazi baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko. Wakazi hao sasa wanaililia serikali kuwasaidia kupata sehemu ya kukaa na pia jinsi ya kujikimu katika hali hiyo ngumu.
Tunateseka kwa barabara. Tunaomba tafadhali serikali mtuweze kutusaidia jimbo la Garissa. Juu hapa hivi maeneo ya Garissa Winza kila wakati ni mfuriko, kila wakati ni mfuriko. Tafadhali serikali, saizi hata hakuna pale tunaenda, tunateseka saizi na watoto kwa barabara, maji imejaa.
Viwango vya maji katika mito kwenye eneo hilo vinaendelea kupanda kwa kasi na inahofiwa kwamba iwapo hali hiyo itaendelea, huenda hata wakazi walio kwenye maeneo salama wakalazimika kuhama. Kelvin Andande, Runinga ya Citizen.